Sasa wakati huu wa mwisho ndio wakati wa kushindana sasa katika khairi. Wewe ishindanishe nafsi yako katika khairi. Zile khatamati za Qur'ani zikithiri sasa hivi. Kufunga sote tutafunga, lakini sasa ibada nyingine tufanya, tushindane katika hizi, hasa kwenye kusoma Qur'an tukithirishe sana. Na wale ambao Allah hakuwajalia, sikusema kwamba hawakuwajalia kwamba hawana misaafu au hawakuwafikishwa juu ya kufanya taa hii ya kusoma Qur'an, na mpaka sasa hii tunazungumza hawana khatma hata moja ya Qur'an. Kuna wengine kwa sababu hawajui kusoma na wengine ni kwa sababu ya uvivu. Sasa wajitahidi basi angalau Ramadhani isiishe wakamilishe kusoma Qur'an. Wewe ikiwa umeafikisha fahmadillah, hata kama umemaliza mara moja au mara mbili, fahmadillah. Hawa wenzako hawa wako katika hasara hawa, na ni watu wengi wanazembea katika jambo hili. Kwa hiyo tujitahidini, kumi hili limeanza, kuisha kwake ni mara moja tu. Watu wanakuwa mara nyingi wako busy na mambo ya nguo za sikukuu, kuandaa Idi, kuandaa kile, mambo ni haya haya tu ya kawaida, hakuna kitu cha ziada. Lakini ibada, wewe hujui kwamba Ramadhani hii utaikamilisha, wala hujui kwamba ikikamilika utafikiria Ramadhani nyingine. Na Ramadhani ngapi zimekupita huko nyuma umezembea? Pengine wasikia tu kwamba watu wasoma Qur'an, mwezi wa Qur'ani, wewe unasoma Qur'ani ukamaliza hata mara moja. Ramadhani zote hizo ni hasara kusema kweli.